Ni waja ambao tunaisubiri siku. Sasa yote tufanye, sanaa zetu, mipira yetu, burudani zetu, biashara zetu, siasa zetu, madaraka yetu, tusimsahau Mungu. Kifo ni ukumbusho baina ya mwanadamu na Mungu. Yaani kifo kimetengenezwa mahsus kwa ajili ya kukumbushana yupo Mungu. Uwe na pesa kupita Bill Gates, uwe maarufu kuliko Cristiano Ronaldo, uwe na madaraka kuliko Farao, lakini iko siku Mungu atakwambia nipi nipo. Kwa hiyo tusimsahau muumba wetu katika shughuli zetu zote tunazozifanya, tusimsahau kabisa. Atatufanya hata siku tutakayokufa tuwe na amani katika mioyo yetu. Watu waende kwenye nyumba za ibada, washiriki kutoa sadaka, washiriki kutoa zaka, washiriki kufunga. Ndio, ndio. Sasa mimi nisiwachoshe kwa sababu jua kali. Mkuu wa mkoa, nikupongeze, umekuwa unashiriki sana mambo ya watu, mambo ya watu unayashiriki sana. Moja ya sifa ya kiongozi ni kushiriki majambo ya watu, si misiba, si harusi, si mambo ya ibada misikitini au kanisani. Wewe unaongoza mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna changamoto zetu, lakini kushiriki inatufariji sana sisi watu wa Dar es Salaam. Na mimi kwa niaba ya sasa, mimi shida yake nishachangia au naendelea kuchangia mfuko wa ambao umeuanzisha kwa kuishi na kumuoa msanii, manake na mimi automatically nachangia lakini nilikuwa nanong'ona na mke wangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nitakuletea milioni 10 kwa sababu zinaweza zitakufaa. Nitakuletea milioni 10 nadhani kesho au kesho kutwa mdada ataleta kwa niaba ya familia yetu, zisainie kwa sababu zikisaidia sanaa hii, na mke wangu naye yumo humo humo anasafiria. Kwa hiyo naye akiwa wa kwanza kuuma katika ule uliotoa ile ile mnakata. Asanteni sana, shukrani.